Ikiwa leo ni Mei 15 mwaka 2023, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, shambulizi lafanyika ndani ya kanisa. Je, unataka kujua ni kanisa gani, nchi gani? Endelea kubaki na sisi kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kimbunga chaleta maafa ndani ya eneo la Myanmar na Uturuki yapiga kura kuchagua rais na wabunge. Taarifa nyingine ambayo inazungumzwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania ni kuhusiana na wafanyabiashara wafanya mgomo, wafunga maduka ndani ya eneo la Kariakoo nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Na sakata la mgomo ulioitishwa na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo laibua mvutano kati ya wabunge na serikali, huku Spika Dr. Tulia Ackson akiomba kupewa muda zaidi wa kujiridhisha na kinachoendelea sokoni hapo. Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Dr. Ashatu Kijaji leo Mei 15, 2023 amejikuta katika wakati mgumu bungeni baada ya majibu yake ya kutowaridhisha watunga sheria hao pale aliposema waligoma Kariakoo ni kwa hiari yao. Festo Sanga, mbunge wa Makete CCM, aliomba kutoa hoja ya kutaka bunge lisitishe shughuli zake kwa muda ili lijadili kile kinachosema kwamba Kariakoo hali si nzuri na kwamba serikali inapoteza mapato kutokana na wafanyabiashara kufunga biashara zao. Kwa mujibu wa mbunge huyo, wafanyabiashara wa soko hilo wamegoma kutokana na mgogoro wa matumizi ya mashine ya kielektroniki EFD, kamata kamata na alichosema masuala ya usajili. Hoja hiyo iliungwa mkono na mbunge wa viti maalum Hawa Mwaifunga wa Chadema ambaye alipinga majibu ya waziri Dr. Kijaji akisema kuwa shughuli zimesimama hadi Alhamisi na wafanyabiashara watakaofungua biashara zao watahadharishwa kuwa watajuta na kinachowakuta. Hata hivyo, Dr. Kijaji aliendeleza msimamo wake kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake kutoka Wizara ya Fedha wanaendelea na mazungumzo kwa ajili ya jambo hilo. Kutokana na mvutano huo, Spika Tulia ameomba muda wa kufuatilia jambo hilo na kwamba atajidhihirisha, ataruhusu ili jadiliwe bungeni wakati wote. Hata hivyo, Spika amesema kuwa kauli ya waziri na hoja za wabunge ni wazi kuwa ndani ya Kariakoo kuna tatizo ambalo lazima lifanyiwe kazi ili kupata ufumbuzi. Waumini wa Kikristo walishambuliwa katika kanisa la Coptic mjini Khartoum wakati wa misa Jumapili, ambapo pande zote zenye migogoro zikilaumiana kwa shambulio hilo. Wanajeshi wa Sudani chini ya mkuu wa jeshi la Abdel Fattah al-Burhan walisema katika taarifa kwamba vikosi vya akiba vilifyatua risasi kwa waumini wa Kikristo katika kanisa la St George huko Omdurman, mji pacha wa mji mkuu wa Khartoum. Vikosi vya Burhani vimekuwa vikipigana tangu Aprili 15 na makamu wake wa zamani Mohamed Hamdan Daglo ambaye anaongoza kikosi cha wanajeshi wa akiba cha RSF. Lakini pia RSF ililaumu jeshi kwa shambulio hilo ambapo lilisababisha majeraha mabaya miongoni mwa waumini. Isema taarifa imelaani kampeni za kupotosha zinazolenga vikosi vya RSF. Mapigano yamesumbua mawasiliano ya Sudani na kanisa la St George yalipatikana kuzungumzia suala hilo. Na maelfu ya watu Jumapili ya jana walijificha katika nyumba za ibada na shule wakitafuta makazi kutokana na dhoruba kali iliyopiga pwani ya Myanmar na kuvunja paa za majengo na kuua watu wasiopungua watatu. Kimbunga Mocha kilitua Jumapili ya jana alasiri katika jimbo la Rakhine Myanmar karibu na kitongoji cha Sittwe kikiambatana na upepo wa hadi kilomita 209 kwa saa. Idara ya hali ya hewa Myanmar ilitoa taarifa hiyo. Dhoruba hiyo awali ilipita kwenye kisiwa cha Saint Martin cha Bangladesh na kusababisha uharibifu wa majeraha, lakini kiligeuka kutoka pwani ya nchi kabla ya kugeuka mwelekeo. Usiku ulipoingia, ukubwa wa uharibifu huko Sittwe haukuwa wazi. Mapema siku hiyo, upepo mkali ulibomoa minara ya simu na kukata mawasiliano katika sehemu kubwa ya eneo hilo. Katika video zilizokusanywa na vyombo vya habari kabla mawasiliano kukatika, maji mengi yalipita baharini huku upepo ukipiga miti na kung'oa mbao kwenye paa za nyumba.
Na taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, Uturuki inapiga kura katika uchaguzi wa rais na wabunge katika kile kinachotabiriwa kuwa mojawapo ya uchaguzi wenye ushindani mkubwa zaidi katika miongo kadhaa. Uturuki ambacho kimezungumzwa zaidi ndani ya nchi ya kimataifa, kura hiyo itaamua hatima ya kisiasa ya Rais Recep Tayyip Erdogan ambaye ametawala kwa zaidi ya miaka 20. Uchaguzi unatarajiwa kuwa na idadi kubwa ya watu waliojitokeza kupiga kura katika nchi yenye mojawapo ya viongozi vya juu zaidi ya ushiriki wa upigaji kura duniani. Wote wawili, rais aliye madarakani Erdogan na mpinzani wake mkuu Kemal, wanadai uchaguzi huu ni muhimu zaidi katika historia ya nchi hiyo. Katika wilaya ya Kadikoy ya Istanbul, upigaji kura ulienda kwa haraka kuanzia vituo vya kupiga kura vilipofunguliwa. Uchumi ndio umekuwa wasiwasi mkuu wa mpiga kura Mustafa ambaye alitaka kutambuliwa kwa jina lake la kwanza. Huu ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Asante sana kwa kutufuatilia. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.